Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu maishani mwangu. Nimemwona akinilinda, akinihifadhi. Kwa likizo amekuwa tumaini langu. Na wakati nilipokuja, hata nilipotarajia kuja pia, watu walikuwa na wa jamii yangu walikuwa nauliza itakuwaje. Basi naenda Nairobi mahali kuna ugonjwa, lakini najua kwamba maana hili jambo ambalo ni geni katika nchi yetu na katika masikio ya kila mmoja, lakini tumaini langu ni Bwana. Nikaambia kwamba naenda, maana Bwana ni mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata asubuhi ya leo ninataka kuwaletea ujumbe huu ya kwamba kando na kuwa na hofu, Mfalme Bwana Mungu yuna uzima, yuna yeye ndiye ako usukani. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 71 aya ya kwanza, ni ombi ambalo Daudi aliweza kuomba mbele za Mungu akitumaini ya kwamba yeye hakuna msaada kwingine bali ni kwake tu. Nitasoma kwa Kiswahili ambaye inasema, kwako Mwenyezi Mungu nakimbilia usalama, kamwe usiniache niaibike. Mstari wa pili, kwa uadilifu wako uniokoe na kunisalimisha, unitegee masikio lako na kuniokoa. Uwe mwamba wangu wa kukimbilia usalama, ngome imara ya kuniokoa, kwani wewe ni mwamba na ngome yangu. Niokoe, ee Mungu wangu, mikono wako mkononi mwako waovu, mkononi mwa waovu. Mstari huo inaendelea ikisema kwamba kutoka kwa chana kwangu, kutoka makuchani mwa wabaya na wakatili, maana wewe Bwana u tumaini langu, tegemeo langu, ee Mwenyezi Mungu, tangu ujanani mwangu. Nimekutegemea tangu kuzaliwa kwangu, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Mimi nitakusifu wewe daima. Hii ni maneno ya Daudi mtumishi wa Mungu ambaye yeye alikuwa na tumaini wakati mambo yalipokuwa yamekuwa baya. Kijana yake ambaye ni Absalom, yeye aliyekuwa anataka kupindua baba yake, maana katika moyoni mwake aliona kwamba amekomaa na anaweza kupigana na baba yake. Daudi akiwa katika uzeeni mwake anaona ya kwamba yeye hawezi kupigana na huyu kijana, lakini kwa sababu ana Mungu ambaye ako na uwezo, hivyo akasema, Bwana Mungu nisaidie, usiniaibishe mfalme Mungu, maana wewe ndiyo tegemeo langu. Yeye akijua ya kwamba yeye hawezi katika maisha yake, hawezi katika nguvu zake, kwa sababu yule kijana Absalom ni kijana aliye na nguvu, kijana aliye barubaru, kijana ambaye ana akili timamu, na yeye wakati wote anaweza pata marafiki zake ya kuweza kuhangaisha na hata kuangamiza huyu mfalme. Lakini yeye Daudi tangia utotoni mwake alimtumainia Mungu. Katika utotoni mwake unasikia mstari huo unasema, nimekutumainia Bwana hata nikiwa kijana, nimekutumainia Bwana hata nikiwa kwa shida. Yeye alikuwa na ushuhuda ya ushindi wa Bwana maishani mwake. Hivyo adhuhuri wa leo ninataka kukutia moyo ya kwamba unajua mambo haya ambayo kutukia yaliyotukia hapa Kenya na hata ulimwengu kote, ni kwa sababu ulimwengu sasa unafadhaika, ulimwengu umeshikwa na kiwewe, maana ugonjwa huu umetatanisha. Lakini kwetu sisi watoto wa Mungu tuna tumaini njema. Tunaweza kusema kama Daudi asubuhi ya adhuhuri wa leo ya kwamba wewe ndiyo tumaini letu, wewe ndiyo kimbilio letu, wewe ni msaada wetu katika jina la Yesu. Tazama kule yale kazi uliyokuwa ukifanya. Unapokaa nyumbani na Biashara yako mzuri imekuwa ikinawiri, jioni ungekuja nyumbani haukuti mkono tupu, lakini mambo yamekeuka na unaona sasa ni kama umefika mwisho. Daudi naye aliona kama amefika mwisho, akatumainia Bwana. Nataka nikutie moyo asubuhi adhuhuri huu ni kwamba Bwana ni kimbilio, atakuwa kimbilio lako. Tumainia Mungu ambaye hawezi kukuachilia. Tumainia Bwana ambaye alimpatia Daudi ushindi. Tukiendelea mahali pale, Biblia inatuambia kwamba Bwana alipigania Daudi katika njia ya kipekee, maana hata ule kijana uliweza Mungu mwenyewe ampigania, maana katika kuendesha farasi lake nywele mti iliweza kushika nywele ya huyu kijana na angeweza tena kupigana na mfalme huyo. Kwa hivyo Bwana Mungu alipigania, nawe pia atakupigania nyumbani, atakushindania jinsi alivyomshindania watumishi wake, maana yeye ni mwaminifu siku zote, hawezi lala. Maana ukisoma katika mstari wa 3 nasema ya kwamba "Be you my strong and habitation, whereunto I may continually resort. You have given a commandment to save me, for you are my rock and my fortress." Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Our Lord is our fortress. He is our rock. He is the final say. He will never let us down. He will always be with us. Regardless of the situations around us, things may go up and down. But surely God is our Redeemer. God is our salvation. God is our answer. We shall never lack. Neither we shall never be consumed, because our God has given us command. He has given commandments that He will save us. He will save us. He has assured us. He has promised us that He will be with us until the end of ages. He is a mighty God. He is a mighty Savior. Remember, never lose hope. God is with us. He will redeem you. He will uplift you in the name of Jesus. May I pray as I end? Let's pray. Father, in the name of Jesus Christ, I want to thank you, dear Lord. You are a loving Father, a caring God, in the name of Jesus. Father, remember this man, remember that sister, remember that brother who is worried about tomorrow. God, you say you have a good plan for us, even for tomorrow. We trust you and we worship you. For in Jesus' name we pray.